Cha dola za Kimarekani bilioni 1.64, takriban trilioni 3.8. Ile ilikuwa bahasha kubwa ya AIDA 20 ambapo kulikuwa na kiwango tulicho saini tarehe 2022, mwaka 2022 ambayo ilikuwa dola bilioni 1.14 na sasa dola milioni 550, ambapo itakuwa sehemu ya ile AIDA 20 ambao ni lile limfuko kubwa ambalo tumesaini kwa ajili ya AIDA 20. Baada ya hapo ndani yake tunakuwa na miradi. Tumesaini huu wa afya ya mama na mtoto, tumesaini wa maji. Dirisha hili la Benki ya Dunia ni mikopo nafuu, ni mikopo yenye masharti nafuu. Na masharti tunayoongelea, tunaongelea masharti ya kifedha kwamba riba yake ni ndogo, chini ya 1%, nadhani 0.75 kama sikosei, chini ya 1%. Alafu kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa ni kirefu, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo unakopa leo, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili unatakiwa uanze kulipa. Lakini kipindi pia cha kulipa ni kipindi kirefu, miaka 30 mpaka 40. Maana yake nini? Fedha ambayo umeipata itakuwa imeshachochea uzalishaji kabla hujaanza kurejesha.
Honorable Deputy Minister of Health, for the signing of these two important financing agreements, which will operationalize two important programs. Both operations, we believe, are critical and will address the challenges and support Tanzania to achieve its development goals. I would like to start with the Maternal and Child Health Investment Program. And I would like to congratulate the Ministry of Health for calling it an investment program, because it's an investment in the future of Tanzania. Tanzania has made very, very important progress in health outcomes over the past 2 decades. Between the year 2000 and 2019, life expectancy increased by almost 30% from 51 to 65 years. Under 5 mortality and infant mortality were reduced by 1/3. The incidence of vaccine preventable diseases, diarrheal diseases, malaria, and HIV/AIDS dropped. As the World Bank Group, we are very proud to have been associated with the government of Tanzania on this progress. The last project of $270 million called the Strengthening Primary Healthcare for Results Program, which just closed in 2021, achieved significant results. And it's important to highlight these results. Firstly, building and renovating and equipping 100 facilities to provide comprehensive emergency obstetric and neonatal care, providing over 4.7 million pregnant women with antenatal care, with half a million women delivering safely with skilled attendants at the facilities. Almost 60,000 women benefited from delivering through cesarean section at these facilities, which saved their lives and the lives of their newborns. In addition, this program supported the delivery of essential primary health services through the Health Basket Fund, with the following achievement. About 11 million children were immunized, exceeding the target of 10 million. Skilled health professionals attended a total of 12.3 million deliveries, exceeding the target of 10 million. The percentage of newborn, including those who were delivered at home, that received postnatal care within 48 hours after delivery, increased from 40 to 72%.
Mama na mtoto. Na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, Lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo ambao watawahudumia kina mama. Na sisi tageti yetu kwenye eneo la watoto hatujafanya vizuri, japo limefanyika kazi nzuri sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mengine, lakini sisi tutaenda kuhakikisha target ambayo fedha hizi zinalenga kwenda kufikia kwa kupunguza vifo vya kina mama, kuboresha huduma ya kina mama na kuboresha huduma za afya kwa ujumla zitaenda kutokea. Kikubwa ambacho waziri afya naomba wenzetu ambao tunahusika na kusimamia kile kilicholengwa kitokee, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kile ambacho kimetakiwa kitokee kinatokea na huduma zetu zinakwenda kuboreka.